Leo tunazungumza mada ambayo kila mmoja wetu anaigusa moja kwa moja. Kila siku inapopita, maisha yanazidi kuwa magumu. Bei za bidhaa zinaongezeka, kodi zinapanda, mishahara inabaki pale pale, lakini bado wengi wetu tunajifariji kwa maneno yale yale, kesho itakuwa bora kuliko leo. Lakini swali kubwa ni je, kweli kesho inakuwa bora au tunazidi kudidimia bila kuelewa tatizo liko wapi? Leo tutazungumza kwa undani kwa nini hali hii inatokea, nini chanzo chake na kwa nini matarajio ya wengi hayalingani na uhalisia wa maisha yao. Hebu tuangalie ukweli huu. Miaka 10 iliyopita, ukinunua unga, sukari, mafuta au hata nguo, bei zilikuwa nafuu zaidi ukilinganisha na sasa. Lakini kipato cha watu wengi, hasa wafanyakazi na vijana wanaoanza maisha, kimebaki kile kile. Hii ndio tunaita inflation au kupanda kwa bei za bidhaa na huduma bila kipato kupanda sawasawa. Inakuwa kama mbio kati ya mapato na gharama za maisha, lakini gharama ndizo zinazokimbia kasi zaidi. Mfano rahisi, unaweza kuwakuta wazazi wetu waliosoma miaka ya 1980 au 1990, mshahara mdogo tu uliweza kuendesha familia, kujenga nyumba na kusomesha watoto. Lakini leo hata ukiwa na kazi yenye mshahara mara mbili ya ile waliokuwa nayo, bado unahisi ni mdogo. Hapa ndipo tunapokuja kwenye tabia yetu sisi binadamu, kujifariji. Kila siku tunapokutana na changamoto, tunasema acha tu, kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ni kweli, matumaini ni kitu kizuri, lakini tatizo ni pale tunapotegemea mabadiliko bila kuchukua hatua. Tunasema kesho itakuwa bora, lakini hatubadilishi tabia za kifedha leo. Tunasema kesho nitajitahidi kuweka akiba, lakini tunamaliza kile tunachopata sasa. Tunasema kesho nitatafuta chanzo cha pili cha kipato, lakini kesho ikifika, tunarudia maisha yale yale. Kwa hiyo, kesho inakuwa sawa na jana na maisha yanabaki magumu zaidi. Kwa nini matarajio ya wengi yanakuwa kinyume na hali halisi? Moja, matarajio ya ndoto kubwa bila mpango. Wengi wetu tuna ndoto kubwa, magari, nyumba, biashara kubwa, lakini hatuna mikakati ya kutufikisha huko. Pili, uchumi wa nchi na dunia unavyobadilika. Gharama za uzalishaji zinapanda, kodi zinaongezwa na thamani ya sarafu inapungua. Hii inafanya kila kitu kuwa ghali, bila sisi kama watu binafsi kuwa na nguvu ya kudhibiti. Tatu, kukosa elimu ya fedha. Tunajua kwenda shule, kupata vyeti, kupata kazi, lakini hatufundishwi jinsi ya kusimamia pesa, kuwekeza au kutafuta chanzo mbadala cha kipato. Ndiyo maana hata wale wanaopata mishahara mikubwa bado wanalalamika hawatoshi. Nne, kutojua thamani ya muda. Tunapoteza miaka mingi tukisubiri wakati mwafaka. Tunafikiria kuna siku moja kila kitu kitawekwa sawa kiotomatic, kumbe hakuna kitu kama hicho. Sasa twende kwenye hoja ya msingi. Thamani ya vitu inapanda, lakini uchumi wetu unabaki pale pale. Thamani ya bidhaa inapanda kwa sababu ya nguvu za soko, upungufu wa bidhaa, gharama za usafirishaji, kupanda kwa mafuta au hata matukio ya kimataifa. Lakini kipato chetu kinaendelea kutegemea vyanzo vile vile vya mapato visivyokuwa. Mfano, kama bado unategemea mshahara mmoja, huku kila kitu kimepanda mara tatu, ni dhahiri maisha yatakuwa magumu zaidi. Ni kama kutumia baiskeli kufukuza gari, hautawahi lipata. Hapa tunahitaji kuwa wa kweli. Matumaini bila hatua hayatabadilisha kitu. Tunahitaji kuongeza ujuzi. Ujuzi mpya unakupa nafasi ya kupata kipato kipya au bora zaidi. Pili, kuongeza vyanzo vya mapato. Usibaki na mshahara pekee. Tafuta biashara ndogo, uwekezaji, freelancing, kilimo au kitu kinacholeta kipato cha pembeni. Tatu, kudhibiti matumizi. Punguza matumizi yasiyo na lazima. Unapoacha matumizi mabaya, unajenga msingi wa uhuru wa kifedha. Nne, kuweka akiba na kuwekeza. Hata kama ni kidogo, hakikisha unaweka akiba na unafikiria namna ya kuizalisha. Tano, kubadilisha mtazamo. Badala ya kusema kesho itakuwa bora, sema leo unafanya maamuzi yatakayofanya kesho iwe bora. Ndugu yangu, maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu gharama zinakimbia kasi zaidi kuliko kipato chetu, na bado tunabaki na mtindo ule ule wa kujifariji bila kuchukua hatua. Kesho inaweza kuwa bora, lakini itakuwa bora tu endapo leo tutafanya mabadiliko. Na sasa ningependa kusikia kutoka kwako. Je, unadhani kwa nini maisha ya watu wengi yanakuwa kinyume na matarajio yao licha ya juhudi wanazofanya? Ni kwa sababu ya mfumo wa uchumi au ni kwa sababu sisi wenyewe hatuchukui hatua zinazohitajika? Weka maoni yako hapo kwenye comment section.